Tutakuwa pamoja inshallah.
Okay. Most welcome.
Kidogo na baadhi ya maswali.
Okay.
Naam, mimi na represent wanafunzi wanaosoma online ni wengi sana.
Okay.
Watoto ambao wakishamaliza form 4 mara nyingine hawajui wafanye nini na grade zao.
Ndio.
Pengine mtu amemaliza form 4, masomo alijiona na yaelewa, lakini result hazikuja alivyotarajia. Ametoka na E ama ametoka na D ama, lakini yuataka kujiendeleza kimaisha. Je, kuna opportunities gani kwa vijana kama hawa?
Alhamdulillah, opportunities ziko very wide open hata kama mpata D. Kuna wengine anataka kuweza kumaliza 8 lakini wakajiunga kile chuo chetu, tukapa a free open space, walimaliza tu 8 tukapatia opportunity na wakaitumia vizuri, wakadevelop interest ya kusoma. Shona ndio mtu akasome, alipomaliza course akamaliza grade 3, alafu akamaliza grade 2, akaenda akafanya secondary level, manake alimaliza 8, akasoma paka akapata certificate ya form 4, akaweza kubeba hizo certificates kwenda nazo kufanya diploma course. Kwa hivyo there's a possibility ukimaliza kusoma grade 3, grade 2, grade 1 ufanye diploma. It's like a bridging course ya kuwezesha wewe kufanya ile diploma course. Ushaelewa? In between huko uweza kufanya ile mtihani wa form 4. Ushaelewa? Ama kama mpata D, hata kama mpata D lakini ukimaliza hizi levels you can apply for diploma inshallah.
Yes. So tuseme kama umepata E na unataka kujiendeleza kimasomo, je, iko upward mobility, yani utaweza kudevelop wewe, utafanya labda course ya certificate miezi mingapi, utalipa fees kama kiasi gani? Ukitoka hiyo certificate ya kwanza utakwenda certificate gani nyingine ndio uweze kujiunga na diploma katika university kama labda Technical University ama Jomo Kenyatta University of Technology?
Kama results kama hiyo E vile, it will depend. Hata ile institutes zingine zinakuwa na different qualifications. Ushaona? But what I can tell you, kama ni kwenda for higher grades, kwanza tuna 6 months course, short course, na kuna na 1 year, kuna paka na 2 years. So ikiwa hata ku establish a longer, lazima uchukue full course. Zingine za 2 years, kuna ya 1 year na short course huwa ni 6 months. Kwa hivyo basically huwa nitakana ile ya 2 years long one ili kuweza kwenda huko juu zaidi inshallah.
So utafanya certificate ya kama miaka 2, kisha ndio utaweza kuingia kwa diploma.
Yes. Yes.
Lakini pale unafanya hii certificate, natarajia utakuwa unapata practical skills ambazo zinaweza zikakupatia side hustle.
Yes.
Huku kando ukawa unafanya kazi na unapata pata mapeni yako.
Basically in 6 months time utakuwa unaweza kufanya kazi. Hata hii ya 6 months course ukimaliza utakuwa unaweza kufanya kazi, kwa sababu utakuwa ushafanya safety precautions ambazo ni the first syllabus ya kwanza ambayo una cover, alafu sasa unaweza kwenda for attachments. Ushaelewa? Ukishaanza kufanya phase 2 unaweza kwenda for attachments. Sasa pale ndio mtu ana develop skills za kuweza kujiajiri mwenyewe. So si lazima mpaka umalize all that time kwa bado wasoma. After 6 months you can be able to earn yourself something inshallah.
Na swali la mwisho, najua nyinyi mnafanya mitihani ya NITA, sio ya serikali?
Ndio.
So unapata certification ya serikali. Lakini je, pale mnangoja hii mitihani au baada ya kufanya mitihani, serikali inawapatia support upande wa industrial attachment? Vijana wanachukuliwa kwenye makampuni makubwa makubwa wapatie attachment ya kuzoea kazi?
Kwenye industry serikali inasaidia. Different institutions wana attachment system yao, na sisi tuko self based attachment system. Kwa hivyo siwezi kusema serikali haijatupatia support. Ushaelewa? Serikali iko pale inapeana support to the industrial market, na sisi pia tuna support system yetu ambayo pia yaendelea vizuri, alhamdulillah.
Inshallah sisi tunafurahi tukiona nini practical skills inakuzwa, kwa sababu ndio katika nguzo za syllabus ya nchi, ambapo watu wakiwa na theoretical knowledge mzuri na religious knowledge vizuri na practical skills vizuri na upande wa physical activity waendelee, alafu wapate na free time, inshallah hao youth itakuwa ni rahisi sana kuwakuza na wajenge nchi kisawasawa.
Mimi ningewa urge tu wale ambao wako kule nje, intake yaendelea hivi sasa. As we speak, classes zitaanza baada Eid, immediately after Eid. Kwa hivyo kama uko kule nje, waona mambo is very evident hapa. We are very serious with our training, we are very professional with our training, and we want to deliver to the community. We have just proven kwa kuwa tuweza kudeliver to the community. Tuko na vijana 173.
Kesho Jumapili wanafanya graduation, kuna Student of the Year Award, kuna Best Discipline Students, kwa sababu katika hii category tunaangalia pia kuangazia conduct ya wale vijana. Haitoshi kumpa mtu ujuzi peke yake, nataka umpe ujuzi pia alafu mpate na mentorship kuwa nani, a responsible individual. Kuna mafundi wengi wanalalamika, wanafanya watu wanalalamika, wanaita mafundi warongo. Sasa tunajenga mafundi ambao ni wa kweli, a trustworthy service. Kwa hivyo we try to build that excellence. Huwezi kupata excellence kama mwalimu, kama mwanafunzi amequalify with trade peke yake, mpaka ujaribu kumentor awe responsible technician na professional. Hizi ndio vitu ambavyo as a foundation IQRA tunaangazia. Hatuangazii basic training peke yake, but we build professionals. Mentorship kwenye upande wa discipline, channel responsible individuals to the community. What is the youth community responsibility to the community? Atarajiwa kufanya nini kwa ule umri wake alionao kwenye community? Hizi ni challenges ambazo wazazi tuna face, community tuna face, community elders kama Babu Ali anaweza kuambia so many cases ameshaziona, people being irresponsible. Kwa hivyo sisi tuta base both on training na mentorship ya kufanya watu wakawa responsible, not only youth, even responsible parenting. We try to talk about responsible parenting kwa sababu weza kwa yule youth mambo yameharibika kwa sababu ya background nyumbani kule si nzuri. So hata kule nyumbani tujaribu kufanya ile mentorship, tuweze kuwaita wale wazazi tukazungumza na wao, na kuna wazazi wengine wako wameseparate na tukaweza kuwarudisha pamoja, wakaweza kuendeleza famili zao. Kwa hiyo it's an all inclusive program inshallah.
Inshallah Mungu awafikie mema, tuwatakia kila la kheri inshallah.
Amin.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.